La Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wao wameandika mikopo 10% ya iva, mfumo, kanuni na mwongozo viko tayari. Habari kamili iko ukurasa wa pili. Mikopo 10% ya iva, masuala ya mfumo, kanuni na mwongozo viko tayari.
Uko tayari eh?
Kutaka kufahamu hili jambo kwa kina, ndugu yangu, kamata nakala yako na nenda ukurasa ule wa pili kwenye gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wafanyabiashara 891 kurejeshwa sokoni Kariakoo, wenye madeni wapewa mwezi mmoja. Habari iko ukurasa wa pili pia. Lakini ukurasa wa tatu, Mpango
Asema.
asema sitaki visingizio ujenzi barabara. Sitaki visingizio ujenzi barabara. Ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wameandika hivyo. Lakini ukienda ukurasa huo huo wa nne, bandari bubu zatajwa mihadharati kuingia Zanzibar, ukurasa ni huo wa nne. Lakini hazina yaagiza utafiti sababu watu kutopenda kulipa kodi, ukurasa wa 17. Hazina yaagiza utafiti sababu watu kutopenda kulipa kodi. Na ili ufanikiwe kwenye jambo lolote lile, mwananchi, lazima uingie kwenye utafiti.
Hivi ni kweli?
Ukipata sababu unaweza kutengeneza solution.
Swali ambalo linaingia mtaani ama linaingia kutoka hazina na utafiti wao, watu kwa nini hawapendi kulipa kodi?
Kulipa kodi.
Mi binafsi ni swali ambalo ni nalipa asilimia, kwa nini hawapendi kulipa kodi? Yaani kwa nini watu wawe na mianya hiyo ya kutokupenda kulipa kodi?
Ya kutokupenda kulipa kodi.
Kwa hiyo lazima tuingie kwenye utafiti. Lakini majibu sisi MJ tunayo baadhi. Na tumekuwa tukizungumza pia.
Mfano mimi wakinifikia, nitawaambia mambo mengi.
Kabisa. Moja rahisi kweli kweli ambalo wao tu wanatakiwa wajitwist tu wajue namna gani ya kufanya.
Nitawaambia mambo mengi kweli kweli.
Kabisa.
Wewe ni thamini, mimi mlipa kodi ni thamini.
Vipo. Yaani tusishie tu kusema kodi yetu ina faida, inajenga barabara, inatengeneza zahanati.
Ni thamini.
Kwa nini? Kwa sababu sasa tena swali, kwa nini watu si ndio sisi wenye taifa na ndio walipa kodi sisi? Sisi unajua kwenye bidhaa ya kawaida sisi tunalipa moja kwa moja. Ila sasa wale wanaosaidia mamlaka labda ya mapato, kwa mfano kama wafanyabiashara kukusanya kodi zetu, kwa nini wao hawapendi kupeleka kule?
Ndio.
Maana mimi bidhaa nikikuta iko pale
Mimi kuna vitu vinalazimisha. Ukienda kwenye bidhaa unalazimika, kwa hiyo utalipia tu bila shaka.
utafanya. Ila sasa anawasaidia kukusanya. Kwa kuna vitu vipo.
Yako mambo mengi, yako mambo mengi.
Watufikie na sisi kama walipa kodi wa kawaida sisi.
Yako mambo mengi sana ambayo tunaweza tukazungumza kama walipa kodi.
Hilo swali zuri kweli kweli. Kwa nini watu hawapendi kulipa kodi?
Na mimi sidhani kama watu hawapendi kulipa kodi.
Hapana.
Kulipa kodi hakuna taifa duniani ambalo watu wake hawalipi kodi.
Hapana.
Halipo hilo taifa. Halipo hilo taifa. Sijawahi kulisikia, sijawahi kuliona. Halipo hilo taifa. Lakini ikitokea unalipa kodi, kwani ulipe kodi kwa simanzi? Ulipe kodi ukiwa huna furaha, huna amani, una majonzi, una masononeko kwenye moyo wako. Kwa nini? Yaani isiwe ni sehemu ya kusema mimi ninaijenga nchi yangu. Mimi nalipa kodi kwa sababu ya upendo wa nchi yangu.
Ndio.
Nalipa kodi kwa sababu mimi ndo sehemu ya mtu ambaye napaswa kufanya hivyo, kwa sababu bila mimi kuna mambo hayaendi.
Haendi.
Yaani bila mimi kuna mambo hayaendi. Yaani mimi ndo serikali. Siko kwenye majukumu ya moja kwa moja, lakini mimi ndio serikali. Kwa hiyo lazima niijenge nchi yangu.
Sasa umepewa
Kwa nini sasa watu hawapendi?
maua tu. Maua tu. Maua tu. Yaani kama umesema sisi wengine tunalazimika, yani sisi tutake tusitake tunakuwa walipa kodi mle. Sasa tunahusika moja kwa moja kwenye mnyororo wa ulipa kodi. Mwananchi wa kawaida huyu. Sasa hazina inaona hilo jambo. Maana hazina pia ya taifa ikipungua ndio tunaingia kwenye kuingia kwenye madeni yasiyostahimilika sasa. Inabidi taifa liende naenda kukopa. Fedha za ndani hazitoshelezi.
Na lazima mtaenda wapi sasa? Lazima mtaenda huko huko.
Naenda kukopa.
Bwana Nipashe wameandika utata waibuka, anayebaka, kuua, walengwa wakuu, watoto, uchunguzi wabaini, anaacha ishara.
Do.
Habari ipo ukurasa wa pili.
Kwa akishatekeleza jambo anaacha ishara.
Hii ni habari kubwa na yenye utata kiukweli, kama ambavyo wameandika hapa Nipashe.
Sana.
Utata waibuka anayebaka, lakini pia kuua, walengwa wakuu. Fikiria hapo, walengwa wakuu watoto, walengwa wakuu watoto.
Watoto. Jana tulizungumza mtoto yupo wapi?
Uchunguzi wa baini anaacha ishara. Na nimeona kwenye, nafikiri nilikuwa napitia moja ya taarifa hapa muda sio mrefu. Nimeona kuna mtoto mmoja mwenye chini ya umri wa miaka 6 amebakwa mpaka kupoteza maisha.
Miaka 6 tu.
Miaka 6. Na Nipashe amekuja na habari ngumu pia. Utata waibuka, anayebaka, kuua, walengwa wakuu watoto. Sasa watoto wamefanya nini? Yaani walengwa wakuu watoto. Sasa unauliza, kambaka mtoto mdogo na anaua.
Watoto. Na anaua pia.
Anajiuliza kwa watoto wanatafuta nini?
Kwamba sasa si anapoteza na ushahidi kabisa ama inakuwaje, lakini anaacha alama.
Anaacha alama sasa.
Sasa ushakumbuka zile shule za msingi wakati tunasoma tunahitimu, mtamkumbuka Andrew. LY.
Ndio.
Sasa ndo huyo jamaa yeye anafanya matendo hayo ambayo ni maovu, lakini anafanya na anaacha alama pia. Sasa wamtambue au afanye nini? Alama hiyo inaeleza nini?
Unajua ukienda kwenye mataifa kama mataifa moja hivi nalitafuta linanitoka kichwani. Kuna story moja nafikiri unaifahamu bila shaka, ya yule jamaa ambaye ni nguli wa biashara ya madawa ya kulevya.
Ndio.
Natafuta taifa jina lake, na unakuta wana kundi kubwa sana lenye nguvu, yani sio kundi kubwa lenye nguvu.
Lenye nguvu.
Sasa unaona hawa watu wanafanya zile kazi minajili na malengo yao unayafahamu kwamba ni pesa, kwenye kundi la usafirishaji madawa ya kulevya. Na miaka nenda miaka rudi unakuta mtu anatafutwa. Yaani sio mtu ambaye kuna vitu. Yaani sio mtu ambaye ana jeshi. Yaani sio mtu ambaye yeye ni kama kiini macho ukimuona anapotea. Sio mtu ambaye yani hayuko kwenye jamii, yupo.
Yupo.
Sasa unajiuliza huyu mtu kwa nini atese watu kiasi hicho? Yaani unaanza kujiuliza hayo maswali. Anyway, unasema tuache huko. Unarejea sasa huku kwenye nchi zetu hizi ambazo zinajipapatua kujitafuta na nini. Anapatikana mtu kama huyu. Sasa watu badala ya kutafuta kuliingizia kipato taifa, kujiingizia kipato yeye mwenyewe, anawaza sasa watoto wake nyumbani. Anawaza namna ya kumlinda mtoto. Anawaza sijui niende na mwanangu kazini. Lakini kazi na zenyewe zinaheka heka anapokwenda kazini huko. Lakini yuko mtu mmoja tunasababisha watu hawana amani, yani kwamba yule jana lilikuwa kwa jirani fulani, juzi likatokea kwa, leo si likatokea kwangu hapa. Unasababisha watu hawaishi kwa amani. Sasa unajiuliza huyu mtu yuko kwenye jamii, huyu mtu ana jeshi, huyu mtu sio kiini macho ambaye ukimuona anaweza kapotea ghafla hapa. Inakuwaje tunapata wakati mgumu kuhusu yeye? Yaani anapoteaje? Anafanya kitendo cha uhalifu cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka linaanza kuwa gumzo sasa, cha nne, vyombo vya habari sasa vinaanza kupapatuka kila siku kutoa taarifa, na ndio inakuwa tabia.
Na alama anaacha.
Lakini unajua mwananchi, mimi napata wakati mgumu wakati mwingine kwenye kufikiria mambo haya, wakati mgumu kweli kweli yani.
Yanafikirisha sana. Alama hizo sasa, intelijensia ifanye kazi.
Anaacha na alama tena pale. Bwana Nipashe pia wameandika masharti wafanyabiashara kuingia jengo jipya Kariakoo yatangazwa, ukurasa wa 5. Lakini Mwinyi ataka uwekezaji sekta ya sukari uwe kipaumbele, ukurasa wa 3. Lakini DCI awahakikishia wananchi usalama, ukurasa ule wa 2 pamoja na wa 4 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Mgombea urais TLS kuna tishio kugawa Mawakili alia siasa uadui, ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu, mikopo ya 10% ya iva vikundi vyaitwa kuichukua. Bwana ndugu wafariki dunia baada ya kupewa dawa za kuacha pombe. Habari iko ukurasa ule wa 4.
Siku hizi matukio yanayoendelea
Baada
yanaonyesha mwanadamu alipo kweli anatapatapa. Yaani maji hapo, yani maji ya shingo, yani yale. Anatapatapa tu mwanadamu.
Hatari tupu bwana.
Huku tendo vya ukatili, huku utekwaji, unyanyasaji, huku ulevi kupindukia, huku maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza, yani
Unapigwa kila kona mzee mwenzangu. Unapigwa kila kona. Sasa ndugu amejipapatua bwana, tuwapatie dawa hii ya kuacha pombe.
kweli bana, hii mambo ishakuwa noma hii. Yale yale wanasababisha vifo ya Kigoma yale, kaka kwenda kumsii mdogo mtu chana pombe na bangi, mtu akaambia kujitundika.
Najikuta kwamba sio kuacha pombe, unamuondoa kabisa duniani. Mtu akaingia kujitundika.
Hatari kweli kweli. Sasa unajiuliza, tukio lishatokea sasa, na wanasemaga sasa ukishatenda ndo unaanza kujutia. Sasa nisingemwambia tu ndugu yangu aendelee kuishi, niwe namuona hivyo hivyo na ulevi wake.
Na ule angalau niwe namuonaona tu.
Niwe namuona tu jamani.
Sasa tafanyaje sasa?
Sasa ndugu wote wapoteza maisha.
Hatari bwana.
Sasa sijui waliwaekea kwenye pombe umumo kwamba iwazuie wapate wakose hamu ya kunywa.
Kuna mwingine anatamani kuacha, lakini sasa namna ya kuacha inakuwa tabu. Yaani yeye mwenyewe kabisa na nimetamani kuacha bwana. Kama ni madawa ya kulevya, si ni pombe, natamani kabisa kuacha, lakini naachaje? Ndio akishaambiwa bwana unaweza ukatumia njia hii, anapita kwenye hizo njia. Na njia unakuta sio salama.
Na ile si walikuwa wanataka tu waondoe tatizo haraka. Unaona jinsi ambavyo tunakuja, yes, bila kufuata michakato, kwamba waweze mtu taratibu taratibu jaribu kuweza kuona nini ambacho kinamsababisha pia aweze kuingia hapo na kwa nini kapindukia.
Bila kufuata michakato.
Alafu aanze kumtoa taratibu. Sasa wenyewe waliona kwa haraka tu bana, hii bwana hii. Hii kiboko hii. Nenda kapige tu mle mle.
Hii ndani ya wiki tu pombe unaichukia.
Anaichukia mwenyewe.
Natamani hata kuisikia harufu yake.
Kiukweli mimi msinifanyie hivyo. Na mtaniondoa. Mzee mwenzangu ni anza kuniondoa taratibu. Wewe mzee mwenzangu bwana, hebu leo hebu chupa mbili zinatosha. Mdogo mdogo naondoka. Mara moja, mara nusu, mara nimeshaacha mwenyewe. Mzee mwenzangu ananiambia niondoke kutoka kwenye nani?
Ni kama vile ulikuwa kwenye mita 100 alafu kaambiwa simama.
Ndio, simama ghafla. Lazima ajali itatokea mbaya sana. Ndio kilichowakuta wale.
Hatari bana.
Pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki pia waliofiwa. Baadaye tutakuja kuyaperuzi zaidi mengineyo magazeti tulionayo asubuhi pale saa 2, saa 2:30. Mandelima ametuandikia pia, anasema sio watu hawapendi kulipa kodi. Mkusanyaji anakatisha tamaa, haifiki, ndio maana watu hawalipi.